Na game imekuwa sawa isipokuwa blunder moja tu ikatucost game the whole 90 minutes. Blunder moja. But otherwise tulikuwa na chances zetu kidogo hatukutumia first half. Yeah.
Intensity ya mechi, mnacheza na kiongozi wa ligi, maybe unazungumziaje intensity ya hii mechi na intensity ya mechi iliyopita ambayo umecheza?
Kucheza na kiongozi ya ligi, nimeshangaa sana kuona ball kiongozi wanacheza hapa. Hii mpira ya pu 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 pu. Nadhani hata nyinyi mmeona ile kitu tumecheza hapa. Eh? Ni kiongozi na nashangaa wamefikaje hapo juu na hiyo mpira wanacheza hapa. Hii si mpira wanacheza, inafaa team number 1 icheze. Yeah. Ni ile tu si hatukuwa na luck yetu kwa hii kiwanja. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho umekosa ni haki, umezungumzia kitu kama haki, eh?
Hakuna haki, ni ile tu naweza sema ni bahati. Hiyo bao wamefunga hiyo ni la kibahati. Si ati kuna luck. So maybe si bahati haikuwa upande wetu. Hiyo ndio naweza sema.
Na unazungumziaje fans wa home team, jinsi mlivyokuja, mapokezi na kila kitu, ile hali ya mpira, local football, ukiona hivi unaonaje, unasikiaje?
Fans wako sawa, sijaona shida na mafans. Nimeona game imekuwa sawa. Yeah.
Na maybe baada ya kupoteza leo, what's next for?
Next tunacheza home na tunacheza na Liberty pale nyumbani Ruaraka. So lazima hizo ni point lazima tuchukue. Yeah.
Na unazungumziaje msimu kufikia sasa kwenu? Je, mmefikia yale malengo ambayo mlikuwa mmeweka ama you are heading the right direction ama ni vipi?
Yeah, for the start hatukuanza ligi vizuri, tulianza ligi vibaya sana. So hapa katikati tukakuja tukarekebisha vitu, ndio naona hata hizo changes, hata ukiona ile mpira inachezwa hapa kuna tofauti. So kulingana na sisi kufikia siku ya leo tumefika malengo yetu tangu tuingie juu. Pale mbeleni kuna wengine walikuwa, si tukakuja tukaingia baadaye, ndio tukabadilisha kila kitu hapa. So tumetimiza lengo letu.
Na inapokuja kwenye swala la local football, kumekuwa na changamoto hasa swala la kusafiri.
Yeah.
Maybe nyinyi mmekuwa hii changamoto imewapata ama mna any sponsorship?
Tumekuwa na changamoto sana ya kusafiri. Nitaongea upande wa congestion ya fixture. Fixture imekuwa mingi sana. So tumekuwa tukicheza game baada ya siku mbili, game baada ya siku mbili. Then tunacheza hivyo, tunakuja Mombasa leo. 2 weeks ago tulikuwa hapa na Progressive. Tena leo tumerudi hapa. Then kurudi pale Wednesday tuko na game. So games zimekuwa mingi sana. Fatigue imeshika players. Yeah.
Na maybe neno la mwisho kwa shirikisho, kwa sababu tunaona fixture yako saa hii tunapoelekea kumaliza ligi, fixture iko very congested.
Yeah.
Maneno yako kwa the FKF ni gani?
Fixture inafaa wa reschedule hiyo fixture kidogo. Imekuwa congested sana, players wameshikwa na fatigue sana. Yeah.
Shukrani sana coaches, na kutakia kila la heri.
Sasa.